Wakamilifu kiasi cha kusema eti kwamba ni moja mbili tatu. Hapana, mwenzako amekukosea, ndugu, msamehe. Amina wapendwa, samehe na wewe usamehewe. Huwezi kusema nataka kufanya hiki kitu kizuri. Unaweza ukawa una sifa zote, unaweza ukawa una sifa zote za kuwa mhubiri, una sifa zote za kuwa mwimbaji, yaani sifa zote. Tatizo lako ni moja tu, vinyongo. Yaani ukikutana na mtu, yaani hadi mnapigana na hivi yaani mimi mwenyewe nikifikiria jinsi ambavyo kipindi sijaanza kusali, jamani, nilikuwa na vinyongo, nikivita hapa hamwezi kuvimaliza. Yaani mimi wiki haiwezi kupita sijakosana na mtu, na nikikosana naye navaa dela ja dela, namfuata mpaka nyumbani kwake nikamchambe, yaani nimchambe. Mmoja tulipiganaga ndivyo ning'ataga yaani nimchambe kabisa, ndo nafsi yangu ifurahi, yaani unafurahi, lakini vinyongo. Yaani kuna mwingine hadi aliwaiji kufa yule dada, sijawahi kupatana naye, yaani kinyongo, siwezi kukaa na mtu. Yaani huo mtaa huo kwanza walibakigi wakapumzika. Mtaani kaa na mtu sijakosana naye, hapana. Roho yangu ilikuwa ni ile, yaani ukiniona hapa nilishanenepa, msifikiri nishanenepa na kula, ni vinyongo au vilishanikaa hapa. Yaani muda wote nawaza mama fulani yule ningemshika. Mtoto akiniambia kitu yule hanijui, nakwambia na nguvu sina. Nikienda wananipiga. Kuongea tu ndo kwenye najua. Huo muda wa kusema nikakae pale niongee kwa nini na nini, nikapigana na yule mtu nichambane. Si nikata niseme mwe kwa kweli. Mungu tu anisamee. We sijui hilo, lakini namshukuru Mungu nilivyookoka, ile roho ile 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 ya kusema nimeshanenepaga hapa, ile roho nilishaiacha katika jina la Yesu. Sasa hivi namshukuru Mungu, mimi ni mtu mpya, nikalia toka mbele zake, akanitakasa kwa damu yake takatifu, na mimi sasa hivi sina kinyongo chochote. Hata kama mtu akinikosea sina kinyongo, hata mtu akinifanya nini hapo hapo ninamsamehe, hata kama hajanifuata. Ikitokea siku amenifuata, nakwambia nimeshakusamehe katika jina la Yesu. Na ndio maana niona nafanya nini, nalinga hapa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya nini? Ya jina la Yesu. Mimi sina kinyongo na mtu, naishi ndani ya Yesu. Vinyongo vya nini jamani? Muda wote unakuta jamani Yesu Yesu, lakini moyoni jamani kuna watu wengine. Yaani unakuta Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, lakini matendo yake hayafanani na Bwana Yesu asifiwe. Amina wapendwa. Unaposema Bwana Yesu asifiwe, hakikisha Bwana yako Yesu asifiwe inafanya nini? Inamaanisha. Amina wapendwa. Hamna kitu kinachozidi msamaha wapendwa. Haimaanishi umekosea kiasi gani. Mungu alisema samehe saba mara ngapi? Mara 70. Yaani msamaha wako usizidi kikomo. Samehe tu, samehe tu, samehe tu. Mungu ndo anajua. Mungu amekuwekea hazina yako mbele. Ipo siku utatingwa, Mungu atasema mwanangu, ile misamaha yako, yale maombi yako kule nyuma kumesha kufanya mpaka leo, yaani wewe ulikuwa ni wa kupotea kabisa, lakini kutokana na jinsi ambavyo unaishi na Mwenyezi Mungu, Mungu yale neema zako zote zile anakufanya nini? Anakuponya. Amina wapendwa. Nakuta pengine ndio hivyo, mtu umeshaugua, yaani umeugua hospitalini imeshindikana, kwa waganga imeshindikana, lakini kipindi wewe ni mzima, maisha yako ulimkabidhi nani? Ulimkabidhi Yesu. Amina wapendwa. Wanadamu nakuta wanahangaika wanahangaika, lakini nakuta tu Mungu amefanya nini? Mungu anasubiri wakati wake ambaye amekupangia. Mwisho wa siku tu anakuta tu umefanya nini? Umesimama, unatembea. Unajua ni kwa nini? Wale watu ambao ulikuwa unawasamehe kipindi kile wanasema, "Mwe, hapana, yule dada alikuwa na roho yake. Kwa kweli Mungu amtetee. Jamani, Mungu amtetee." Ndio hivyo hivyo Mungu anakutetea. Wewe ulikuwa ni mtu mwenye vinyongo. Hata siku ukipata tatizo anasema, "Mbona anachelewa kufa? Mbona anachelewa?" Kutokana na kwamba hauishi na watu vizuri. Amina wapendwa. Lakini kama unaishi na watu vizuri, unakuwa wewe ni mtu wa kuishi na watu vizuri, kueleweshana. Mtu anapokuwa anakukosea, mfuate. Kiustaarabu tu mfuate kwamba ah, bwana, hapa sivyo. Sio wewe unakibeba wewe. Unakibeba, yaani unakibeba mpaka kinakutonya. Unakuta tu umekaa muda utemishavu. We nini? Yaani mama fulani la basi tu. Lakini ukifika ukimwambia, bwana we, mimi ni 1 2 3, lakini mimi unavyofanya mimi sifanyi nini? Sipendi na nimeshakusamehe. Utakuwa mwepesi. Na unakuwa mwepesi mpaka unabaki unashangaa. Mungu anaachilia uwepo kwako. Hata familia yako inakuwa ni familia yenye furaha. Amina wapendwa. Hata familia yako inakuwa ni familia yenye kuigwa. Wewe mwenyewe unakuwa ni kioo. Hata wakisema kitu huko anasema mnamsingizia.
Yule mtu kwa kweli mnamsingizia. Kwanza ni mtu wa kumjua Mungu. Amina. Ni mtu wa kuishi maisha matakatifu, maisha yanayofanya nini? Maisha yanayompendeza Mungu. Hamna kitu kinachozidi msamaha. Mmesikia wapendwa? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yaani haimaanishi hata kama tumemkosea Mungu kiasi gani, tukienda kulia toba mbele za Mwenyezi Mungu, Mungu atatusamehe kupitia msamaha wake. Mungu, msamaha ndio unaompatanisha Mungu na mwanadamu.